Mzee Masatu, wali gani?
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai kama kawaida. Sisi tuko sawa sawa.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana sana sana.
Unaisubiri vipi mechi ya Simba Sports versus Al Hilal?
Ni mechi kubwa, ni mechi kubwa, na kila siku watu tunawaambia, lakini wanatuona kama tunapoteza maneno tunayatupa. Ibenge ni mwalimu mkubwa barani Afrika, na yeye kutaka kujaribu kama anaweza kahimili klabu bingwa barani Afrika, lazima ajaribu mtu mwenye mashindano yake, kama anaweza akajitathmini chochote pale, ndio atajua kwamba mimi naingia kwenye klabu bingwa kwa staili gani, mwenye mashindano yake ashaniruhusu.
Kipimo ni Simba Sports.
Kipimo chochote basi. Huwezi kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika ukawa na matumaini ya kufanya vizuri bila kucheza na Simba Sports Club. Hilo jambo haliwezi kutokea.
Waliocheza na Simba Sports na wanashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika wamepata kipimo sahihi.
Kwa mwangalia hata Al Ahly huwa anafanya juu chini. Kwanza lazima aje ajaribu mashine zake na Simba Sports Club, kama atawini kwa Simba anatangaza ubingwa. Kwa hiyo hata Ibenge mwaka jana alijaribu, ikawa bahati mbaya wachezaji wake akamwangusha, lakini hesabu zake zilienda vizuri na sasa vikarudi tena. Kwa hiyo amekuja kuangalia, je, ninao uwezo wa kucheza klabu bingwa kwa mafanikio? Lazima nimwombe mnyama kwanza nijaribu kuweka kipimo. Ndio kipimo sahihi katika mashindano makubwa barani Afrika. Huwezi kuitoa Simba Sports Club.
Mechi ya ufunguzi wa ligi ngao ya jamii mlicheza na Young Africans na wakawafunga bao moja. Nao pia walipata kipimo bora cha kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio. Hata Yanga naye pia ile imewapa bahati ya kutaka kujua kwamba ni namna gani wanaweza kujitengeneza katika mashindano makubwa, kama watatengeneza karata zao vizuri. Lakini kikubwa sisi Simba tuko vizuri na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, na tuna siku nyingi za kuweza kufanya maandalizi. Bahati nzuri tumetoa wachezaji wachache kwenda timu ya taifa. Timu ibaki kama ilivyo, tutajiandaa. Ukiangalia karibu asilimia kubwa wachezaji wetu wengi ni wageni, wamepata tena muda ukaa wote pamoja.
Umekuwa mara kadhaa ukizungumza kuwa timu inayokutana na Simba Sports kwa michuano ya klabu bingwa na ikaifunga Simba Sports basi inakuwa ina tiketi yenyewe kufika finali. Ulizungumza hivyo kwenye mechi ya Simba versus Al Ahly, mechi ya robo finali ambayo mliambulia kichapo nyumbani pamoja na ugenini. Na hapo inaweza kuwa ni kiashiria cha wao kufika mbali kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika.
Na ndio maana amekwenda Al Ahly baada ya kuhakikisha kwamba amenifunga mimi mechi zote, amechukua ubingwa, ndio bingwa. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo liko kwenye research ambayo iko sahihi kwenye timu kubwa ambazo ziko barani Afrika kwa ajili ya kuangalia namna gani wataingia mashindano. Lakini kikubwa na sisi tuna mechi, tunataka tuko kwenye upande wetu wa shirikisho, hatuna tabu na tunazidi kujipanga, na hii mechi pia inajaribu kutufanya kupata ule umoja wa kuweza kuweka timu yetu kuwa na maelewano mazuri kucheza mechi. Nafikiri tutaomba mechi nyingine zaidi ya hii. Siku 17 ni siku nyingi kukaa bila mechi, kwa hiyo tutazidi kuonyesha kitu tulichokuwa nacho.
Bana, uliniambia juzi kuwa utaangalia mechi ya Young Africans dhidi ya Kagera. Kagera akiwa katika uwanja wake wa nyumbani Kaitaba pale. Uliangalia hiyo mechi?
Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ilikuwa na ushindani. Bahati nzuri mechi nitakuwa lazima niliangalie kwa sababu wale jamaa wao hawana nembo ya GSM. Hawana nembo ya haya wale Kagera.
Hawana.
Jana walionyesha upinzani mzuri, mpira ulikuwa mzuri, makosa yamewahukumu, lakini tumeangalia aina ya mpira ambao ni mzuri. Tumeona Yanga halisi yenyewe tunaijua tumeiona, Kagera halisi ambayo tunaijua tumeiona. Tukae kwenye ligi, kila mtu acheze mechi zake, kila mtu ashinde zake.
Eneo la katikati lilikuwa na mchezaji ambaye alishawahi kupita pia kwenye kikosi cha Simba Sports, Nasoro Kapama. Amefanya kazi nzuri sana pale eneo la katikati. Unamzungumziaje?
Nasoro Kapama ndo unajua tunasema wachezaji wengine kama hawa wasikimbilie kuja kwenye timu kubwa. Kuja kwenye timu kubwa uwezo wao unakuja kumezwa na wachezaji walio kubwa zaidi kuliko wao. Jana Nasoro Kapama kaikamata midfield yote ya Yanga itia mfukoni. Kabaki yeye anatembea tu. Na ligoli anakwenda kufungwa la pili kafanywa lafu. Naelewa, lakini kwa sababu timu kubwa ni timu kubwa tu, lakini alifanywa alafu ndo anaichukua nani Aziz Ki, anaipiga kwa nani? Kwa Zize, kwa Kemi. Kemi ametokea pembeni, wao wamejikusanya katikati, wamekwenda kuadhibiwa. Lakini refa angekuwa yuko makini, ule mpira utakuwa tuanze faul ile. Sio elewa. Lakini tushukuru kwamba kila mtu tuzungumze mambo mengi, kila mtu ashinde mechi zake. Ligi ndio tumeianza. Tumeangalia mechi nyingine ya KMC na Coastal Union tumekwenda kuona, nimeangalia usiku Ya Namungo na Fountain Gate. Coastal ni vile vyote vinalizisha, vinaonyesha kiwango kizuri. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, tuendee kwenye kiwango hicho hicho, tukapanda ligi, tukasogea juu, tukatoka nafasi ya 5 tukasogea juu.
Ushindani unautazama vipi sasa kwenye hivi vilabu vidogo vinapokutana na hizi timu kubwa? Nini ambacho unakiona taswira ya msimu wa 24-25 unaweza ukawa ni mgumu zaidi ya msimu wa 24-23, 23-24?
Ndio. Najaribu kuangalia performance ya timu za maonyesho sasa hivi. Labda tumwangalie labda Pamba, hatujajua hajakutana timu kubwa na mwenzake nani yule K nini wanaita ni Ten Gold wale, na wenyewe tujaribu kuangalia, lakini timu zingine zote ndio ziona hizi na zote ziko sawa sawa, ziko sawa, zimejipanga vizuri.
Ken Gold.
Ushindani wa mwaka huu utakuwa ni mkubwa zaidi kwenye ligi yetu tofauti na ligi iliyopita.
Hilo naliona.
Ili naliona kabisa kwa sababu najaribu kuangalia. Jana mimi nimejaribu kuangalia Namungo. Namungo kumbe tatizo la Namungo ina wazee. Namungo inahukumiwa kwa wazee. Kwa sababu nimemwona kuna Dijuma yuko pale, kuna Kagere yuko pale, kuna golikipa huyu nani yule Kakolanya yuko pale. Kwa hiyo imekusanya wale watu ambao ndio walikuwa ni mastaa, lakini majina yapo lakini uwezo umeshuka, ndio kilichoiangusha Namungo.
Majina yapo, lakini sasa uwezo na hilo ndo linalowagharimu sasa.
Kwa hiyo mechi ya kwanza imepigwa na Tabora, mechi ya pili anakwenda kupigwa na nani?
Fountain.
Na Fountain Gate. Lakini nimejua kwamba wanahukumiwa kwa sababu ukiangalia hata mikimbio na inakataa. Ukimwangalia Sanyoni, ukimwangalia Juma, ukimwangalia Kagere, umri mpira ni umri tunazungumza. Ukishafika nje ndani ya 30 ukiacha inakuwa ni ngumu kuperform kama mtu wa miaka 23, 24.
Nini ambacho mwalimu Fadlu Davids anakusudia kukiweka au kukijenga katika kikosi cha Simba Sports katika msimu huu ambao ina mashindano ya kimataifa, shirikisho, lakini ligi kuu soka Tanzania bara tunafahamu pia FA itakuja njiani.
Mwalimu Davis yuko vizuri na Mungu amemjalia, amepata nafasi tena ya kubaki na timu yake pamoja kuangalia aina ya wachezaji wake waliokuwa nao na anamtumia, lakini nafikiri ameshaanza kufanikiwa karibu 75%. Ni kwamba ameshajua kila namba moja na watu wangapi, nani nianze naye, nani aje amalize au nani nianze. Yaani anakuwa hana mashaka sasa na kikosi cha Simba atakuwa ameshawajua wote. Sasa almost anakwenda na simu kama mwezi wa 3, si ndio? Anajaribu kuangalia kuona aina tabia ya mchezaji moja moja. Kwenye ufundishaji kuna mambo mengi sana. Ujue tabia ya wachezaji, ujue mapokeo yao kadri wanavyofundishwa, nani anapokea haraka zaidi, nani anapokea kwa wakati, nani anakuwa mzito zaidi kupokea. Hayo yote mambo ya kiufundi. Kwa hiyo mwalimu wetu Bwana Fadlu Davids bado anapata nafasi ya kukaa na timu yake pamoja kujaribu kuangalia nini kinachoendelea kwenye Simba, nani nimtumie. Kama juzi ametufanyia surprise ya nani namba star wetu nani
Kagoma.
Kagoma, kaza kutuwekea Kagoma pale, tumeona performance yake. Kwa hiyo namba 5 wako watu wawili, namba 4 kuna watu wawili, namba 2 kuna watu wawili, namba 3 kuna watu wawili, ambao yoyote yule sisi tukimkosa hatuwezi kujilaumu kwa nini fulani. Yaani Simba imefikia hatua mwalimu anakwenda kuitengeneza, yoyote anayokosekana sisi tusiwe na mashaka ya kuweza kusema mbona fulani hayupo, kwa sababu anajaribu kutafuta position ambayo watu wote wakufanyaje, wa kufanana.
Lakini kuna Azam nyumbani kwa JKT walishiwa kubanwa mbavu tu na kutoka sare. Namna gani unamtazama Azam Football Club?
Mimi nawaonea huruma sana Azam, lakini sitaki kuwaonea huruma kwa sababu Azam wanatafuta wao wenyewe. Jafeti, binadamu mwenye akili timamu huchagua aina ya maisha yake ya kuishi. Na pia Jafeti, kama wewe unaingia kitandani unafika unalala tu moja kwa moja, unatakiwa upate muda wa kujiaudit mwenyewe kwamba huu mfumo maisha unaoenda nao uko sahihi, nafanikiwa ama nafeli. Azam hilo hana, hajifikirii kipindi anafanikiwa alikuwa na kitu gani, amefukia. Kwa hiyo anakwenda na puyanga mwenyewe anavyojua yeye mwenyewe. Azam, tatizo kinachomsumbua Azam uongozi wa mpira hana. Yaani sio wachezaji wale.
Sio wachezaji.
Wachezaji wale wote tupe sisi Simba na sisi tumpe wa kwetu, alafu utaona. Wapewe wachezaji wote Azam wa Yanga, wa Azam waende Yanga. Bado watawatamani wale wachezaji. Lakini tatizo la Azam haina uongozi wa mpira.
Ndio kinacho.
Kwa sababu wanashindwa kujifikiria. Sisi tulishakuwa mabingwa. Tulishakuwa mabingwa Afrika Mashariki na Kati. Tulifanyaje?
Tulikuwa na wakina nani?
Iliwezekana vipi?
Kwa nini iliwezekana vipi? Kwa nini sisi tuna drop kila kukicha tuna drop? Kwa sababu gani? Sasa Azam wapo tu kwa pastime kwa sababu wameonyesha mapenzi yao makubwa kwenye timu ambazo wanazipenda ya kwao, wameamua kuachana nayo, basi hatuwezi kuonea huruma. Ni timu ambayo inagawanyika, ni timu na Azam kama naweza nikakutana naye, amnusu tunakwenda kwenye mechi za taifa. Lakini kama ningekutana Azam kwenye mechi ya 4, Azam nilikuwa napiga hata goli 6.
6.
Ni kwa mpira ule Azam ule wachekesha ule. Tena huyu nani anasema nani huyu msemaji wao nani huyu?
Zakazakazi.
Hashim Igwe anasema tafuta mechi ya usiku watu wasione. Asifanye hivyo. Tufanye saa 5 saa 4 kila mtu kashaamka asubuhi, wanakwenda kazini, sisi tucheze nao. Azam haina kitu blaza.
Haikutishi.
Yaani naona Azam hata mwaka jana ilikuwa nzuri kuliko mwaka huu. Bora ya mwaka jana
Lakini ndo wanaanza, ukumbuke mechi ya kwanza hii wameanza kwenye ligi.
kufanyaje?
Ndo wameanza na JKT na wamesare. Wameondoka na alama moja.
Hasa unatoka klabu bingwa barani Afrika unakuja una maandalizi chungu nzima na wenzako unakwenda. KMC alienda wapi? Tena KMC hakuwa fiti kitaalamu ukiangalia. Ukiangalia kiufundi kabisa JKT hawakuwa fiti. Na kama JKT wangekuwa fiti ile mechi ilikuwa inashinda. Jaribu kuangalia wachezaji kama watatu wanataka kwenda kupola mpira kwa mchezaji wa Azam. Anapigwa mkonga au anapigwa paja, anadondoka. Yaani nafikiri hata mwalimu atakuwa amewaambia ile au CEO wao atakao amewaambia kwamba mwalimu lazima waite walimu awaambie kwamba hapa kuna kitu hamkufanya. Wachezaji wao hawakufiti hawa. Hawakufiti kabisa kwa sababu mmoja kaenda kapushwa kaumia katolewa na mwingine kaja kapushwa kaumia.
Licha ya kuwa alikuwa na maandalizi pia.
Kwa hiyo walikuwa maandalizi walikuwa nayo ya kawaida uweze kulinganisha na Azam. Azam alikuwa nje ya nchi. Azam kaenda kucheza klabu bingwa. JKT alicheza wapi?
Alikuwa akijiandaa kukutana na Azam kwa wakati huo.
Ni mazoezi ya kawaida blaza. Alafu ukitaka kuangalia hata financial ni kwamba kiuchumi Azam ana uchumi mzuri, anaweza kuwa na vitu vya kisasa zaidi kwa ajili ya maandalizi tofauti na JKT.
JKT.
Blaza, hii tuitoe kabisa, tuifanye ni kama TNTN. Azam tuifanye kama TNTN. Ni bora kucheza na KMC, ni bora kucheza na Fountain Gate, ni bora kucheza na Black Star Singida, ni bora zaidi kucheza na Kagera kuliko Azam. Azam ni timu ya kawaida kabisa blaza.
Kwa viashiria hivi wale waliokuwa wakiipa Azam kusalia nafasi ya pili 24 25, wewe unamuondosha kwenye nafasi ya pili.
Azam analinga kwa sababu kwenye mgongo wa Yanga anatembea na Yanga ndio anambusti. Yanga ndio anamshikashika kidole kumuinua. Bana anamshika mkono anamuinua Peter. Lakini ukimwacha kama Azam mwenyewe, hata daraja anaweza akashuka.
Kumbe kuna namna anabebwa.
Anamna anabebwa.
Wanabebana vipi?
Wale walitengeneza umoja kati ya Yanga na Azam kwamba kuhakikisha kwamba wanaizofisha Simba na kuipromosha Simba, unaelewa? Simba ni kubwa sana. Kwa sababu jambo namna gani, lakini imeshindikana. Leo kaenda mechi moja tu. Simba kapiga miaka mingapi? Zaidi za kwenda mwaka wa 7 huu kwenye mashindano ya CAF, si ndio? Nimetengeneza nafasi 4 kushiriki Tanzania, nimezinyang'anya timu karibu 50 na ngapi ndani ya Afrika. Lakini wao wanaona kitu cha kawaida tu. Hakuna kukata mayenu dakika 2 3 wanaaga. Ile nafasi inaharibika hii. Kwa hiyo inabidi mimi sasa hivi niilinde kwenye shirikisho niweze kufika fainali au nusu fainali, kuongeza point ile nafasi ya timu yetu tusinyang'anywe. Kazi ni ya kwangu mimi, hakuna timu nyingine inaweza kulifanya hili.
Kwa tushikilie kwenye fainali au nusu fainali.
Hiyo libebe tu hilo.
Tumejipa option mapema.
Hiyo libebe tu yaneshe.
Iwe nusu kwako itakuwa sawa, iwe fainali kwako itakuwa
Tena nusu nitalia mno, lakini mimi ndoto yangu ni kwenda kucheza fainali
shirikisho barani.
shirikisho barani Afrika.
Sawa, bana
Mimi namuomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na haya tunayoyaomba yatokee. Simba imekuwa ni moja, imekuwa na sauti moja, na tajiri taarifa nilizokuwa nazo anarudi Dar es Salaam.
anarudi Dubai.
Anarudi kwanza kuja, anakuja Dubai kuja kukaa na timu yake kuiangalia, kujua matatizo yake ni namna gani. Kwanza nimshukuru tu Mo kwa mawazo haya aliyokuwa nayo na mapenzi yake makubwa kwenye klabu ya Simba. Haya yote labda Jafet liyaweke sawa. Mimi ndio mbona nimemrudisha klabu ya Simba.
Mohamed Dewji,
Mohamed Dewji mimi nimemrudisha klabu ya Simba.
Mzee Masatu.
Mimi kwenye goli 5 tumelumbana sana kwa sababu goli 5 sisi vichwa viliharibika. Tukafikia hatua ya kutoleana maneno makali. Mwisho wa siku tumekwenda kujenga, ameyasikia niliyosema, kaenda kuvunja benki bilioni 8 kaiangusha katika Simba. Pu, leo na Simba tunastarehe.
Kumbe ni bilioni 8 sio bilioni 7.
Zinazidi. Hata mimi ni hiyo ni audit ni ndogo nafanya. Blaza, kuvunja mikataba ya wachezaji walioko ndani ya Simba 10 na zaidi ya wachezaji 9, ukaleta wapya kutoka kwenye dola kila mmoja dola 400,000, dola 300,000, unanielewa? Dola 500,000, ukitengeneza hiyo bajeti mmoja anatuficha ni zaidi ya bilioni 8.
Kwa kazipunguza kuziweka kwenye bilioni 7.
Ni watu yeye hajasema, hajatamka. Hii yote tunafahamu sisi watu wa pembeni, lakini yeye hajasema hata neno moja. Kwa hiyo tu muone, mshukuru Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, mawazo yake tunahitaji, arejee kwenye timu yake nayo kwa ukaribu, na amezungukwa na watu wenye akili. Wanasema watu wote wenye akili waga ni mali ya rais au mali ya mkurugenzi au mali ya mwenyekiti, kwa sababu ni watu waliomzunguka yeye, yeye ni haki yake. Sisi tupo wenye akili, tunamsaidia. Mwaka huu sisi tunao na ubingwa tunautaka.
Hicho kikosi cha bilioni 7 kaka kikitereza
Blaza, jana msemaji wa Fountain Gate anaulizwa ilikuwaje leo mmecheza mpira wa namna hii na kuja kushinda? Kwa nini kwa Simba mkoisha Pomasi? Anasema nyinyi mnazungumza mlioko pembeni. Ivagaeni Simba mkutane nayo, mtakuja kusema na nyinyi nini yapo ndani ya ile Simba, watu wako aina gani? Usipoenda kuzuia goli lako utapata habari nyingine, inawezekana ukasusa hata mpira.
kwa Simba Sports.
Blaza, mimi nafungwa na Yanga kwenye ngao ya jamii goli moja. Wachezaji wa Yanga wote wamekuwa tabani, wamemwagiwa maji, wamepewa maji ya kunywa, wamevuliwa viwachi, wamepepewa. Mabingwa wale. Sasa hawa watoto wanaokuja na kuona nini hawa?
Hawakutishi.
Blaza, mimi niko vizuri.
Kumbe ile goli moja ilikuwa ni kipimo cha ubora wa Simba Sports.
Simba wachezaji wa Simba walikuwa na siku 8 ndani ya Tanzania. Tangu kwenye hawajui tunakula wali na maharage, hawajui tunakula ugali na nyama, hawajui chakula, hawajui hali ya Tanzania, hawajui chochote. Lakini wamejaribu kwenda kuonyesha uwezo waliokuwa nao. Bahati mbaya wamepoteza kwa goli moja, lakini wameimarika na ndani ya siku 17 hizi, kesho nina gemu nyingine, nitaomba gemu nyingine. Na uzuri kila gemu sisi tukiangusha, Azam akiwa live, sisi lazima tupate mzigo kidogo. Wala hata shida hatuna, tuko sawa sawa.
Unawaambia nini wana Simba?
Na wana Simba ni jaribu kuwashauri, na wimbo wangu ni ule ule. Inaniumiza kwenda kufanya selfie umevaa shati la kitenge ndani ya uwanja wa KMC, baada ya kwenda na jezi yako nzuri, jezi original, jezi iliyo safi ya Simba Sports Club yenye rangi halisi za Simba Sports Club. Jezi zipo Tanzania nzima, tununue jezi zetu, tufahamu.
Sunderland zipo za kutosha.
Sandal ndio ziko, jezi ziko Tanzania nzima kokote, yani wana Simba wote Tanzania nzima kokote, jezi akitaka anapata bila shida aina yoyote.
Anapata.
Kwa hiyo jambo hilo tutakuwa na Simba tupendeze, na ukitaka utofautiana na Solo akiwa amevaa kitenge chake na mimi nimevaa jezi, tunatofautiana, huyo ni Yanga, yule ni Simba.
Maana jezi ya Yanga ya Yanga.
Maana ya jezi ni kutofautiana na baina ya klabu nyingine na klabu yako. Akiona tu anakuja hivyo anajua kwamba yule Simba mwenzangu. Si unaelewa? Sasa utambulisho wetu ukataaje? Bahati nzuri jezi ya Simba ukiingia nayo ofisini sasa hivi uulizwi chochote, unapiga kazi yako, mambo yanaenda.
Mimi nikushukuru sana mzee mzima.
Mungu ni mwema, tuko pamoja.
Shukrani sana.
Sasa.